Hello guys, sasa ni hope mko poa, mko best, mimi niko poa. It's your girl TRISH FAY, welcome back to my YouTube channel. Guys, aki mkiangalia tu sauti yangu inaisha. Yaani like nafeel tu vibaya. So guys, leo nimekaa mna prank moja moto. Moja moto. Like guys, nimepack nguo zangu tayari. Sana nataka kuprank Levi na ile taa about like namwacha na mimi sitaki stories zake like hivyo tusione like relationship ikiwa poa like tusiendelee. So guys, nilikuwa nimeanza kupack pack juu nimeona tu like niweke tu mbio mbio vitu mbio mbio like kupack pack. So nini kama hii maji mahanga zake sauti yangu hiyo ametoka nje, nikaona ni good opportunity ya mimi kufanya prank. Like prank naenda guys. So guys, nitaset kamera mbili hapa, nitaacha simu then huko mbele nitaweka kamera ndio hata akikuja like tunaona tu reaction yake. Guys, don't forget to subscribe at my channel, comment na pia muendelee kushare. So guys, ndio ile taa. I think let me nikaribia hapo ndio. So guys, ngoja tuone reaction yake. Nibebe vitu zangu huku mamangu. To my mother. So guys, hiyo ndio prank ya leo. Najitry kuongea kisauti yangu inanikosa. Bye guys. So guys, nimeset kamera yangu hapa. Naona venye nimeset. Acha nitokanishe kabla hajafika, kabla hajarudi. Kwa nimekimbia.
Babe. Eh? Babe. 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 Nakuita unataka hutaki kuitika. Nilikuwa nasema babe.
Dear Levyne, I don't know how to begin this letter. We have known each other for a while. It has been a beautiful journey with you. You are an amazing person. We have spent some of the wonderful time together. From the last couple of weeks, I have felt that the spark in our relationship is missing. No communication compared to what we used to have. Everything in this relationship is boring. I feel like I can't continue staying with you. I'm sorry for telling you this. I know it will hurt you, but I have to do this. I'm leaving. I wish you well in your life since we don't fit each other. I pray you find someone else better than me. Take good care of her. Bye.
Toka wapi? Ha? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umechukua nguo wapi? Eh?
Kwetu.
Kwa hiyo unaje na mbona kuniambia unaenda? Na nini basi nini nimefanya?
Ulinikosea na hukuniambia pole.
Nini nimefanya karudi nini unaniletea hapa? Nakupigia simu yangu nakata mbona?
Ulinikosea na hukuniambia pole.
Hmm?
Hukuniambia pole.
Unajua naweza kugonga. Wewe mbona unakula nini yangu hivyo? Ya?
Yeah.
Mbona mimi nimekosea wewe niambie. Nini sio niandikia? Hmm? Nini unaniandikia?
Nini?
Nini unaniandikia basi?
Basi ni barua.
Kwani nimekukosea?
Si ulinikosea.
Nimekosea wapi?
Najua. Na hukuniambia pole.
Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Sasa nini unaniandikia hapa? Hmm?
Si ni barua.
Na mbona basi umerudi?
Hutaki nirudi kwa hivyo niende.
Then nini imefanya ukarudi basi?
Si nilikuwa kwa balcony.
Ukifanya nini?
Si nilikuwa nakuprank.
Hizo vizuri ni prank ni prank.
Si ndio?
Ni prank aje kamera iko wapi? Acha kunipima. Mbona unaniandikia barua kama mbaya hivi?
Si mbaya babe. Hata ukisomea mtu si mbaya.
Nitafuta another lady ni care about her.
Nilikwambia find someone better than me.
Sasa hivi vitu gani ndio nauliza hizi ni vitu gani unaniandikia?
Someone love better than me.
Afu nataka kwanza kunidanganya ni prank hapa hivi.
Take care. Bye. Babe ni prank.
Prank kamera iko wapi?
Ni prank baba.
Kuniita baba. Sasa kunifanya hivyo.
Babe ni prank.
Prank gani kamera iko wapi nidanganya ni prank?
Ona huko basi matako hii.
Unaweza kudanganya.
Si uangalie ni prank. Ah, huko.
Wapi? Ni suspect nikasema hii ni kitu gani iko hapa hivi? Sijai na box ikiwa imewekwa hapo. Kumbe ni kama achana mimi.
Sasa unaona hizo ndo nanibo sasa.
Achana. Aki wewe, hiyo ni vitu unanifanyia, utaona kitu nitakufanyia basi.
Wewe si uliniambia huwezi zalisha.
Utaona kitu nitakufanyia. Unaweza kunifanyia prank. Sikujui vizuri hizo vitu zako ziko wapi.
Kwani ulikuwa unadhani sasa hiyo siku ningelala wapi?